Nikizungumza Pasaka, si watu wengi, unaweza tu kusema Pasaka au sherehe za Pasaka, lakini huelewi maana. Sasa kidogo nataka nizungumze maana ya Pasaka kwa sababu watu wengi utakuta wengi wanasherekea tu lakini hawaijui maana. Na nitakuwa nikigusa maeneo mengi mengi kidogo, kuna vitu tutajifunza huko ndani. Kuna wengine Ijumaa Kuu jana walikuwa hawali nyama, hawali maharage mekundu kwa sababu wanasema ni dhambi au ni mbaya, au kila unamla Bwana, unakula nyama ya Bwana. Bwana asifiwe. Sasa tutajifunza kidogo tuone, je, Pasaka maana yake ni nini? Bwana asifiwe. Tuanze na Agano la Kale. Tukizungumza Pasaka, Pasaka ni kukumbuka siku ya ukombozi wetu au ukombozi. Nikisema tu Pasaka maana yake ni ukombozi. Nazungumzia kitu kinachoitwa nini? Ukombozi. Bwana tusaidie. Pasaka. Ukisoma kwenye maandiko katika kitabu cha Agano la Kale kutoka mstari ule wa 12 mstari wa kwanza, tunaweza tukaona kidogo maana ya Pasaka, kwa sababu Pasaka kwenye sikukuu za Pasaka walikuwa wanachinja, lakini tofauti kidogo Agano la Kale na Agano Jipya, tayari kuna vitu viwili ambavyo ni nini? Ni tofauti inayohusiana na nini? Na Pasaka. Maana yake kama Agano la Kale walikuwa wanachinja wanyama au mnyama kwa ajili ya kusherekea Pasaka, katika Agano Jipya tumempata Yesu Kristo aliyojitoa Pasaka. Bwana tusaidie. Amejitoa ukombozi kwa ajili yetu. Sema tena, amejitoa ukombozi kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Sasa tuanze kidogo Agano la Kale, kwa sababu tukiangalia Agano la Kale tunaishi ndani ya maagano mangapi? Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana asifiwe. Sasa hili Agano la Kale kuna vitu tutajifunza huko, lakini kuna vitu tena tutajifunza kwenye Agano nini? Jipya. Ili tuangalie maagano mawili. Kitu tunachotafuta ni kitu kinachoitwa Pasaka. Sema amina. Sema tena Pasaka. Ili tu usiseme Pasaka, Pasaka lakini hujui maana ya nini? Ya Pasaka. Hebu soma hiyo kutoka wasomaji wa Biblia chap. Na ikiwezekana mpeni mic msomaji mmoja ili awe anasoma moja kwa moja kwa haraka. Kutoka 12 mstari ule wa kwanza. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Itakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka wenu.
Semeni na mkutano wote wa Israeli
Semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambie,
mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu
siku ya 10 ya mwezi huu
kila mtu atatua mwana kondoo
kila mtu atatoa nini jamani? Mwana kondoo. Kila mtu atatoa mwana kondoo.
kwa hesabu ya nyumba ya baba zao,
Kwa hesabu ya nyumba ya baba zenu.
mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja,
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache
na ikiwa watu wa nyumba ni wachache, kwa mwana kondoo yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake,
kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja
na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu,
kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
kwa kadiri ya ulaji wa kila mtu.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo.
kwa yule mwana kondoo. Mwana kondoo wenu atakuwa hana ila,
Mwana kondoo wenu hatakuwa na nini?
hana ila.
Kwa Pasaka kwa Agano la Kale walikuwa wanamchinja mnyama kwenye sherehe za nini? Za Pasaka. Bwana tusaidie. Na kwenye hizo sherehe kulikuwa kuna kitu kama sheria. Kwa Pasaka tukisoma kwa Agano la Kale ilikuwa ni kitu kama sheria, sio imani. Sema amina. Sio imani. Ukisoma kwenye mstari ule wa 12 mstari wa 11 kuna kitu tutaangalia mahali pale kwa ajili ya yule mwana kondoo. Kwa mwana kondoo alikuwa anachinjwa kwa hesabu ya watu. Sasa hebu tuangalie yule mwana kondoo alikuwa anafanya nini?
Inasema basi mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu,
Basi mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno. Unaona sasa kitu walichokuwa wanafanya Pasaka. Kwa Pasaka Lakini ilikuwa ni kitu kama nini? Sheria. Mtamla yule mwana kondoo wakati mmefunga nini? Viuno, huku mmeshika fimbo. Sema amina. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, unaelewa maana ya Pasaka? Usiseme tu Pasaka Pasaka na uelewi maana yake. Bwana tusaidie. Itakuwa mnamla, lakini ili agano kuna kitu kama sheria ndani yake, sio imani. Ndio maana tunaangalia kwanza kwa agano la kale, kwa sababu ili agano la kale kuna wengi wanasherekea Pasaka kwa kimvuli ya agano la nini? La kale. Unaweza ukakuta wengine wanataka kuchinja mambuzi, mang'ombe, makondoo kama dini fulani hivi ambao wakisherekea kwenye mwezi kwenye mfungo unakuta wanachinja wanyama wengi wakiamini kwamba ni mwezi wa kusamehewa, si ndio? Lakini sisi kwa agano la kale hii ni kimvuli ya kutazama au ya kuleta picha halisi. Hii ilikuwa ni photocopy, kwa sababu Yesu Kristo tutakuja kuona hapa chini jinsi Yesu alivyokula Pasaka na wanafunzi wake na kujua lakini pia maana ya Pasaka. Sema amina, ili isikusumbue akili. Mwambie jirani yako, sitaki nisumbue akili. Mguse basi, mwambie sitaki nisumbue akili. Kwa hiyo mtamla wakati mmefunga viuno vyenu,
Mmevaa viatu vyenu miguuni
mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka.
na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka ya Bwana. Hebu tuseme wote, ni Pasaka ya Bwana. Kwa kwenye agano la kale walikuwa wanamchinja mnyama, alafu kuna staili kwa yule mnyama. Yule mnyama wanachukua damu yake wanapaka kwenye miimo ya nini? Ya milango, alafu na kwenye visingiti. Alafu yule mnyama kuna staili wanayekula. Wanafunga viuno, wanakula haraka, wanakula wakiwa wameshika fimbo, wakiwa wamevaa viatu. Sema amina. Kwa Pasaka ilikuwa ni sherehe fulani ya kuchinja, si ndio? Ni sherehe fulani ya kufanyaje? Ya kuchinja. Lakini hiyo kuchinja kuna kitu kilikuwa kinatafutwa humo. Bwana tusaidie. Yaani kuna namna walikuwa wanatangaza ukombozi fulani, lakini ukombozi uliokuwepo ndani ya wanyama. Huo ukombozi ulikuwa unatokana na nini? Na wanyama, wale wanyama wanachinja. Ndio maana anasema na kumchinja mwana kondoo, kwa sababu pasipo kumchinja mwana kondoo basi si kitu, ilikuwa ni agizo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Lakini sasa hivi hatufanyi tena Pasaka kwa kuwachinja wanakondoo, maana tumempata aliyejitoa kuwa mwana kondoo. Hebu sema Yesu amekuwa mwana kondoo. Sema kwa sauti, Yesu amekuwa mwana kondoo aliyechukua dhambi ya nini? Ya ulimwengu. Sema amina. Ndio maana leo tuna uhuru wa kuingia patakatifu kwa damu ya nani? Ya Yesu. Sema amina. Hebu soma mstari ule wa 12 21. Ruka tu hapo 12 nenda 21. Alafu unaruka tena unaenda 43. Hapo hapo kwenye Kutoka.
Inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli
Hapo ndipo Musa akawaita wana wa Israeli na kuwaambia,
na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo
nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo,
kama jamaa zenu zilivyo, mchinje Pasaka.
mchinje Pasaka. Mwambie jirani yako mchinje Pasaka. Bwana tusaidie. Hebu ruka nenda mstari wa 43 hapo hapo 12.
Inasema, Bwana akawaambia Musa na Haruni,
Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii.
amri ya Pasaka ni hii,
Unaona ina amri. Hebu tuseme wote ina amri. Akaambia amri ya Pasaka ni hii.
mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote
Mtu mgeni asimle, lakini mtumishi wa mtu awaye yote aliyenunuliwa kwa fedha, ukisha kumtahiri ndipo hapo atamla nini jamani?
aliyenunuliwa kwa fedha, ukiisha kumtahiri, ndipo hapo atamla Pasaka. Pasaka.
Si umeelewa maana ya Pasaka sasa? Kwa agano la kale ilikuwa Pasaka ni nini? Ni sheria, ni sikukuu ya kuchinja. Na yule mnyama alikuwa anachinjwa maalum katika sherehe za nini? Za Pasaka. Na yule mnyama akichinjwa, wanaweka damu kwenye visingiti vya nini? Vya milango na miimo ya nini? Ya visingiti. Sasa wakiweka, maana yake kuna ukombozi fulani wanayetangaza. Bwana tusaidie. Na ndio maana ukisoma wakati wa Israeli wanatoka kwenye nchi ya Misri, wakati walipomchinja yule mwanakondoo, wakaambiwa wapake damu kwenye miimo ya milango ili yule mharibu atakapopita, atakapoiona ile damu asiwaguse. Sema amina. Sema tena amina.
Amen.
Sasa tuangalie Pasaka kwa Agano Jipya, kwa sababu kuna wengi wanaweza wakasherehekea Pasaka kwa Agano la Kale na bado wakaruhusu kuchinja nini?
Hatuna tena ukombozi unayetokana na wanyama. Mwambie jirani yako, hatuna ukombozi tena unayetokana na wanyama. Ndio maana leo tunapotamka habari ya Pasaka, tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka, maana yake tunatangaza kufa kwa Yesu na kufufuka kwa nani? Kwa kuna watu leo watafufuliwa miili yao, kuna watu watafufuliwa nafsi zao, kuna watu watafufuliwa miili ambayo iko katika hatari ya kufa, kuna watu wataponywa. Sema amina, amina. Maana hatuwezi kutangaza Pasaka wakati unaumwa. Mwambie jirani yako, hatuwezi kutangaza Pasaka wakati unaumwa. Sasa Pasaka kwa Agano Jipya, ukombozi wa Agano Jipya si sheria. Si sheria. Ukombozi wa Agano Jipya si nini? Si sheria, bali ni imani. Waebrania 11 mstari ule wa 28. Ukombozi wa Agano Jipya au Pasaka, tunapofanya Pasaka kiagano Jipya sasa. Tunapofanya katika ile agano ambalo sasa ndio tupo, agano la Yesu, sio sheria tena kama ile ya wakati nini wa Agano la Kale ya kuchinja wanyama. Mwambie jirani yako hakuna sababu tena ya kuchinja wanyama. Sema amina ya nguvu. Hawali nyama. Wanasema hatuli nyama kwa sababu ukila nyama unamla Bwana. Sasa kuna shida gani? Na ukisoma Yohana 6 mstari ule wa 52, Yesu anasema yeye asiyoula mwili wangu na kuinywa damu yangu hana uzima. Sasa kama anasema usipokula mwili wake na kuinywa damu yako hauna uzima, na unasema sili nyama kwa sababu ni kila namla Bwana, si unaona unamkataa Bwana kisiasa? Mwambie basi usimkatae Bwana kisiasa bana. Sema basi amina kwa jina la Yesu. Mwambie tena tusherekee Pasaka kwa sheria. Sema basi hatusherekei kwa sheria. Sema amina kwa jina la Yesu. Hatusherekei Pasaka kwa nini? Kwa sheria. Tunasherekea kwa imani. Sema tena kwa imani. Sasa tusome hiyo Waebrania. Tunakuja sasa kwenye Agano Jipya. Tumuone Pasaka ambaye ni Yesu Kristo. Na tutaona jinsi alivyosherekea Pasaka yeye na nini? Na wanafunzi wake, na tutajifunza Pasaka ni nini. Katika ile Agano Jipya Pasaka ni nini? Wangapi wanataka kujua maana ya Pasaka? Sema amina. Sasa tufuatilie kwenye Agano Jipya. Soma hiyo Waebrania 11 mstari wa 28.
Inasema, kwa imani akaifanya Pasaka
Kwa imani akaifanya Pasaka. Hebu tuseme wote kwa imani. Sema tena kwa imani. Kwenye Agano la Kale ni nini? Sheria. Si unaona kwenye Agano la Kale ni sheria? Mpaka kwenye kumla yule mnyama uvae viatu, ufunge kiuno, ushike fimbo, ule kwa haraka. Sema basi amina. Lakini hapa anasema kwa imani. Hebu tuseme wote kwa imani. Kwenye Agano Jipya Pasaka tunafanya kwa imani kwa sababu Yesu Kristo alichukua nafasi ya mnyama. Kwa hatumchinji tena mnyama kwa sababu Yesu amefanyika mnyama wa kutukomboa. Sema tena Yesu amefanyika mnyama wa kutukomboa. Sema kwa jina la Yesu eti. Sema amina.
Amen.
Tuone ile maana halisi ya Pasaka. Hebu soma anasemaje? Mathayo 26 mstari wa pili. Haraka haraka. Mathayo 26 mstari wa pili. 26:2, alafu unaruka 17, unaruka 18. Kuna kitu nataka tuangalie pale na Marko.
Mbili itakuwa Pasaka
Najua baada ya siku mbili itakuwa Pasaka.
na mwana wa Adamu atasalitiwa
Na mwana wa Adam atasalitiwa, asulubiwe.
asulubiwe. Wakati ule wakuu wa makuhani
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa wa kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa. Wakafanya shauri pamoja ili wamkamate Yesu kwa hila na kumuua. Lakini wakasema, isiwe wakati wa sikukuu,
Lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
isije ikatokea ghasia katika watu. Naye Yesu alipokuwa Bethania katika nyumba ya Simoni mkoma, mwanamke mwenye kibweta na cha marhamu na thamani kubwa alimkaribia akaimimina kichwani pake.
Akaimimina kichwani kwake. Sema amina. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Kwa Wayahudi walitafuta namna ya kumuua Yesu nini? Pasaka. Walitafuta namna ya kumuua Yesu nini? Pasaka. Wakasema tutegeshe isiwe siku ya sikukuu ili tusije tukaleta nini? Ghasia. Bwana tusaidie. Lakini hawa Wayahudi walipokuwa au Yuda alipokuwa ameingiliwa na roho mbaya kumsaliti Yesu, Yesu alikuwa tu ni wakufa kwa sababu alikuwa amekuja kwa kazi maalum Maana halisi ya nini? Ya Pasaka. Ni wapi utakapo tukuandalie ule Pasaka? Aha.
Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani.
Akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaambia,
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka.
wakaiandaa Pasaka. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara.
Basi kulikokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale senashara.
Nao walipokuwa akila,
Nao walipokuwa wakila, alisema, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
alisema, amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi?
Wakahuzunika sana. Ehe, ni mimi?
Ni mimi Bwana?
Ni mimi Bwana?
Akajibu akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja
Akasema, yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti.
nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu aenda zake
Mwana wa Adamu yu aenda zake kama ilivyoandikwa.
kama alivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu.
Ole wake mtu yule. Sasa kumbuka, hapa wanakaa kwa ajili ya kufanya sherehe ya nini jamani? Pasaka. Sasa wakati wanafanya sherehe ya Pasaka hapa hawakuchinja mwana kondoo. Sema amina. Hawakuchinja mwana nini? Mwana kondoo kwenye hii nyumba. Lakini ukiangalia Agano la Kale, je, waliacha kutokumchinja mwana kondoo? Hawakumchinja, lakini kwa sababu Pasaka ya Agano Jipya ilikuwa ni imani. Hebu tuangalie kwenye andiko lingine la Marko 14 mstari ule wa kwanza. Marko 14 mstari wa kwanza. Si umesoma hapo mpaka 18? Hiyo 26, 17 na 18. Hebu soma hiyo Marko tuangalie. Halafu niwaoneshe sasa andiko wakati wanakaa mahali pale, wakati wakisherehekea nini? Pasaka. Hawajachinja mnyama, walifanya Pasaka kwa imani. Hebu tuseme wote, walifanya kwa imani. Sema tena, walifanya kwa imani. Ndio unabeba walifanya kwa imani.
Walifanya kwa imani.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sio kwa nyama ya mwana kondoo, kwa imani. Hebu soma hapa alafu tuangalie hilo andiko.
Inasema, baada ya siku mbili ilikuwa sikukuu ya Pasaka na mikate isiyochachwa.
Aha. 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 Aha.
Wakuu wa makuhani na waandishi wakatafuta njia ya kumkamata kwa hila na kumuua, kwa maana walisema isiwe kwa wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Aha. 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 Isiyo kwa wakati wa sikukuu, isije ikatokea ghasia katika watu.
Naye alipokuwapo Bethania, nyumbani mwa Simoni mkoma, ameketi chakulani, alikuja mwanamke mwenye kibweta.
Alipokuwepo Bethania, nyumbani mwa Simoni, ameketi chakulani, akamiminia. Umerudia hilo andiko. Sasa nenda kwenye kitabu cha Luka, nenda kwenye kitabu cha Luka. Hilo andiko linazungumza kama lile la nini? La Mathayo. Bwana tusaidie. Nenda kwenye kitabu cha Luka tuone vile walivyokuwa wanasherekea. Nataka tuone maana halisi ya Pasaka, vile walivyokuwa wanasherekea Yesu na nani? Na wanafunzi wake. Hebu tuseme wote, alivyokuwa anasherekea Yesu na wanafunzi wake. Sema tena, alipokuwa anasherekea Yesu na wanafunzi wake. Sema amina. Hebu soma anasemaje? Luka 22 mstari ule wa 7. Luka 22:7. Luka 22:7.
Inasema, hata siku ya mikate isiyotiwa chachu,
Aha. Hata siku ya mikate isiyotiwa chachu,
ambaye ilipasa kuchinja Pasaka,
ambapo ilipaswa kuchinja nini? Sasa hapo ndio ilikuwa anahitaji. Siku ya mikate isiyotiwa chachu ambayo ilipaswa kufanyaje?
kuchinja Pasaka,
Ilipaswa kufanyaje jamani?
kuchinja Pasaka, kuchinja Pasaka.
Sema basi kuchinja Pasaka. Aha.
Akawatuma Petro na Yohana akisema, nendeni mkatuandalie Pasaka tupate kuila.
Akawatuma Petro na Yohana akisema, tuandalieni Pasaka tupate kuila.
Wakamwambia, wataka tuandae wapi?
Wakamwambia, wataka tuandae wapi?
Akawaambia, tazama, mtakapoingia mjini mtakutana na mwanamume akichukua mtungi wa maji, mfuateni mkaingie katika nyumba atakayoingia yeye, na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni?
Ehe. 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 Nyumba yake. Ehe. Ehe. Na mtamwambia mwenye nyumba, mwalimu akwambia, ki wapi chumba cha wageni? Sema tena, chumba cha wageni.
Chumba cha wageni, nipate kula Pasaka humo
Ehe. Nipate kula Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu.
pamoja na wanafunzi wangu. Naye atawaonyesha chumba kikubwa
Naye akawaonesha chumba kikubwa kimekwisha andikwa au andaliwa,
kimekwisha andikwa, kimekwisha andikwa
kimekwisha andikwa. Ehe.
humo,
Kimekwisha andikwa au kimekwisha tayarishwa.
kimekwisha andikwa.
Haya, twende. Ehe.
Inasema, andaeni humo.
Ehe. Andaeni humo.
Wakaenda wakaona kama alivyowaambia,
Wakaenda wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka.
wakaiandaa Pasaka. Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye.
Hata saa ilipofika, aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye, akawaambia, nimetamani sana kula Pasaka pamoja na ninyi, pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu.
Akawaambia, nimetamani sana kula Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Siili tena hata itakapotimizwa
Sili tena hata itakapoliwa mpya katika ulimwengu ufanyaje?
katika ufalme wa Mungu.
Katika ufalme wa Mungu.
Akapokea kikombe, akashukuru.
Akapokea kikombe, akashukuru. Umeona sasa Pasaka ya Agano Jipya, eh? Umeona Pasaka ya Agano Jipya? Ile Agano la Kale ilikuwa ni kuchinja nini? Mnyama. Lakini ile Agano Jipya Biblia inasema alifanya kwa imani. Sema tena kwa imani. Kwa akatwaa kikombe ambao ulikuwa una uzao wa nini? Wa mzabibu. Yaani ule mzabibu ukachukua badala ya kondoo, kwa sababu ule uzao wa mzabibu Yesu aliuweka tayari kama mwili wake, kama damu yake.
Amen.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Biblia inasema akachukua kikombe. Sasa wakati wanafanya ile sherehe ya Pasaka pamoja na wanafunzi wake, wakati wameketi chakulani, akaanza kuumega mkate, akawaambia kuleni huu maana ndio mwili wangu. Akachukua kikombe akashukuru, akawaambia kunyweni tena maana hii ndio nini? Damu yangu. Kwa hiyo ile damu, ile uzao wa mzabibu na ule mkate ulishachukua nafasi ya nini? Ya wanyama. Sema tena wanyama. Ambao ule mkate ulikuwa ni mwili wa nani? Mwili wa Yesu. Na ile damu ilikuwa ni damu ya nani? Ya Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa tafsiri nyingine, tunaposherehekea Pasaka, maana yake ni kukumbuka kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu. Na tunakumbuka kwa namna ipi? Tunakumbuka kwa kula meza ya Bwana, kula mkate, kunywa damu yake. Sema amina.
Amen.
Na katika kula na kunywa damu na kula mwili kuna uzima utatokea, kwa sababu tunapokumbuka kufa kwa Yesu na kufufuka, kuna nguvu kubwa itapita kwenye miili yetu. Kuna nguvu itapita kama shoti ya umeme.
Amen.
Kuna nguvu itapita ya uponyaji. Kuna nguvu itapita itaondoa magonjwa. Kuna nguvu itapita itaondoa kugandamizwa. Kuna nguvu itapita itaondoa nguvu zilizotusimamia. Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema Pasaka ni kula mwili wa Bwana, kula mwili wa Bwana na kuinywa damu yake.
Kula mwili wa Bwana, kula mwili wa Bwana na kuinywa damu yake.
Sema tena, kula mwili na kuinywa damu.
Kula mwili na kuinywa damu.
Kwa akaanza kuwafundisha wanafunzi wake maana ya nini? Ya Pasaka. Wakaketi chakulani, Biblia inasema akachukua mkate, akamega, akawapa wanafunzi wake, akawaambia kuleni, maana huu ndio nini? Mwili wangu. Kunyweni na hii, maana ndio nini jamani? Damu yangu. Sasa ukimkuta mtu anakuambia sili nyama maana anakula mwili wa Yesu, wakati Yesu mwenyewe anawalisha wanafunzi wake mwili wake, si unaona ni vitu viwili tofauti? Hii ni kitu ya kufanya pasipo kuelewa. Na ndio maana inatakiwa tuangalie neno la Mungu ili tumjue Mungu kwa kina. Bwana tusaidie. Pasaka sio kwenda kuchinja makafara ya makondoo kwenye milima, sio kuchinja makafara ya makondoo kwenye miji zetu. Yesu ameshajitoa kafara. Sema amina. Pasaka ni kula mwili wa Kristo na kuinywa damu ya Kristo, huku tukitangaza mauti yake. Na wakati tukitangaza, sema wakati tukitangaza, kuna kitu kitatokea ulimwengu wa roho. Sema tena, kuna kitu kitatokea ulimwengu wa roho. Ndio maana leo tunaposhiriki hizi sherehe za Pasaka, tunapokula mwili wa Kristo, hata kama una HIV kwenye mwili wako lazima utaondoka.
Amen.
Una sukari kwenye mwili wako lazima itaondoka.
Amen.
Una vidonda vya tumbo lazima itaondoka.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, lazima itaondoka.
Jina la Yesu lazima itaondoka.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana Yesu wakati wanakula na wanafunzi wake Pasaka, Biblia inasema walikuwa wanasherehekea kwenye ile sikukuu ya Pasaka. Hata wanafunzi wengine ukisoma kwenye Yohana, hapo ndipo utaelewa, kwa sababu Yesu alipokuwa anawaambia kwenye Yohana 6:52, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima. Kuna baadhi ya wanafunzi wake walirudi nyuma, akasema hatuwezi kula mwili wa mtu. Kwa nini? Walizoea kula nyama ya kondoo ya Agano la Kale. Sema basi amina kwa jina la Yesu. Walizoea kila Pasaka wachinje mnyama wale nini? Wale nyama. Sasa Yesu aliwaambia hii Pasaka namna hii sasa tunasherehekea kwa imani. Wengine wakasema inawezekana Yesu amechanganyikiwa. Wanafunzi wake wakaanza kurudi nini? Nyuma. Lakini Yesu akawaambia, aulaye mwili wangu ana uzima ndani yake, asiyeula mwili wangu hana uzima ndani yake. Kwa hiyo ukila mwili Uzima, tena una uzima wa milele. Sema miaka 70. Sema unakuwa na uzima. Sema uzima. Sema ya milele nayo. Piga kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako umeelewa maana ya Pasaka eh? Sema ninakula mwili wa Kristo. Sema ninakunywa damu ya Kristo.
Kunywa damu ya Kristo.
Sema wakati wengine wanakataa kula nyama maana wanaogopa wanamla Yesu.
Watu wengine maana
Mwambie mimi nataka nimeze Yesu.
mimi nataka nimmeze Yesu.
Si useme basi amina.
Amen.
Wakati wengine wanasema tuli maharage mekundu maana tukila tunamla Yesu. Mimi natamani nimeze, natamani Yesu aingie ndani, natamani aingie.
Amen.
Nani amenielewa kitu ninachozungumza?
Amen.
Mwambie jirani yako elewa maana halisi ya Pasaka. Sema basi elewa maana halisi ya Pasaka. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukikuta wengine wanaichinja wanyama sijui wanasema Pasaka ni kuchinja wanyama, waambie pole. Mwambie basi pole. Sema amina. Hatufanyi Pasaka kwa sheria. Ndio hapo, hebu malizia hilo andiko. Anasema akakaa akachukua mkate. Hebu nenda hapo kabisa kwenye mkate.
Unasema
Akachukua mkate au damu.
akasema, twaeni hiki mgawane ninyi kwa ninyi.
Twaeni hichi mgawane ninyi kwa ninyi.
Kwa ninyi.
Twaeni hichi mgawane ninyi kwa ninyi.
Maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu.
Maana nawaambia kwamba tangu sasa sinywi mazao ya nini jamani?
Ya mzabibu.
Hebu tuseme wote mazao ya mzabibu. Sema basi tena mazao ya mzabibu. Kumbe Yesu alichukua tu uzao wa mzabibu akakaa na wanafunzi wake, akachukua mkate akawaambia, bana, hii biashara ya kuchinja makondoo nini, hiyo biashara tuachane naye. Maana kuna mtu inawezekana anataka ukombozi lakini hana mwana nini? Hana mwana kondoo. Wacha mimi nichukue hiyo nafasi. Sema basi acha nichukue hiyo nafasi. Hebu nani na mawa ina nafasi? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako fanya Pasaka kwa imani. Sema tena fanya Pasaka kwa imani. Mwambie tunaposhiriki damu ya Yesu. Sema kwa sababu tunaposhiriki damu ya Yesu.
Kushiriki damu ya Yesu.
Sema tunapokula mwili wa Kristo.
Tunapokula mwili wa
Mwambie jirani yako kama unaye sukari, mwambie lazima sukari kauke.
kama unaye lazima sukari
Mwambie HIV kauke.
ikauke.
Mwambie asma ikauke.
Asma ikauke.
Magonjwa ya kurithi ikauke.
Magonjwa ya kurithi mashambulizi yakauke.
Sema mashambulizi yakauke. Sema vita ikauke.
Vita ikauke.
Pasaka imetengeneza mambo mengi.
Amen.
Bwana tusaidie. Aha.
Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu.
Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu. Hebu tuseme wote, huu ndio mwili wangu. Mwambie hii sio kondoo ya kuchinja tena kule mlimani. Kuna watu wamechanganyikiwa, kama mtu mmoja anaenda anachinja kondoo anachoma mlimani. Hiyo ni utovu wa kutokuwa na nini? Mbona na redio akili hazichomi vizuri. Fanya hivi, sema hazichomi vizuri. Bwana tusaidie. Ndio maana nikakuonesha kwenye agano nini? Agano la Kale ili uelewe. Pasaka ilikuwa ni sherehe za kuchinja na kula nyama, kuchukua damu kupaka kwenye milima ya nini? Ya milango. Lakini kwa agano jipya Yesu amefanyika nini? Pasaka. Na Pasaka ya agano jipya ni kukaa pamoja, kuumega mkate pamoja, kunywa damu ya Yesu pamoja, kutangaza mauti ya Yesu pamoja. Halafu ndani ya kutangaza hata shetani mwenyewe anaelewa. Kaija nimeelewa shetani. Mbona anarudia kaija nimeelewa shetani? Wewe ngoja tuanze sasa hivi kunywa damu ya Yesu, tuanze kutangaza mauti ya Kristo uone kama kuna magandamizo yote itakaa ndani yako. Utaona tutaachiliwa, utaona anga likiwa lepesi.
Amen.
Na kuna magonjwa lazima iondoke kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako waliopangiwa kitu chochote. Sema waliandikiwa mauti. Sema waliovamiwa na mapepo, waliovamiwa na roho yoyote.
Waliovamiwa na mapepo, waliovamiwa na roho yoyote, roho za umaskini.
Sema roho za umaskini. Mwambie Yesu alikuwa maskini, mimi niwe tajiri. Mwambie alibeba huzuni ili mimi nisibebe huzuni. Mwambie alikosa raha ili mimi nipate raha. Tumepata mtu aliyetulipia deni zote.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako ino loro wala la kesile boke. Ayo lana ko yo mana ka ro ko ni to ke so ba. Ya ro mana ka ya ro la la kesile. Ayo la la kesile. Ala la kesile. Ya ni na la la kesile mi ya no ka mutati. Sema amina amina amina. Kelele la la kesile.
Yesile na Yesu.